Naam, so dakta mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai siku yako imekuwa njema kama yangu ilivyo. Karibu kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Kama ilivyo desturi yetu kila siku ya wikendi, mbali na taarifa kuu ambazo zimegonga vichwa vya habari, huwa tunakuandalia makala maalum kuhusu masuala na kuathiri wewe na mimi, masuala ya kijamii, ndoa, uhusiano na kielimu. Hii leo mtazamaji, basi kama unavyotazama upande wangu wa kushoto, niko na wachanganuzi na mwalimu, tuzungumzie masuala ya kuadhibu wanafunzi shuleni. Je, tatizo liko wapi? Mbona walimu wengine wana hasira zaidi ya kumwadhibu mwanafunzi hadi kufariki ama kumdhuru? Tatizo liko wapi? Ni mwalimu, mwanafunzi na mzazi? Na je, tunastahili kufanya nini ili angalau matatizo kama hayo yasiweze kutokea na wanafunzi wetu au watoto wetu wawe watoto ambao wana nidhamu na kuimarika katika jamii, hasa katika siku za usoni? Hayo yote ni kwa muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza wanahabari wenzangu wako mbioni kuhakikisha kwamba wanapokea taarifa zetu kwa njia ya ukamilifu mwendo wa saa 1 kamili. Miongoni mwa taarifa hizo ni kwamba
We are not going to have any debate, any discussion, any consultation with terrorists or criminals.
Imedhihirika wazi baada ya hayo ya kwamba ile mikakati yao ya kupigana na ugaidi kwa hakika inalenga tu jamii fulani.
operesheni ya kukabiliana na ugaidi ya shika kasi huku viongozi wakitoa hisia mseto. Je, hii ndiyo suluhu ya utovu wa usalama nchini? Wenyeji wa Kilifi wapigwa na butwaa baada ya mbwa kuzaa mapacha wenye miguu mitano na mkia nusu. Michezoni, klabu ya KRA yaendeleza matokeo bora kwenye ligi ya KPL. Naam, hayo yote ni kwa muda wa dakika 20 hivi kuanzia sasa. Kwenye taarifa yetu kuu hii leo basi, nidhamu ni nguzo muhimu katika elimu ya mwanafunzi na matokeo mema. Lakini katika siku za hivi punde, kudorora kwa matokeo ya baadhi ya shule kumetajwa kusababishwa na kiwango cha nidhamu miongoni mwa wanafunzi, swala ambalo limefanya kujiuliza ni wakati wa kurejesha viboko kama adhabu. Lakini kabla ya kulichambua swala hili kwa kina, tupate ripoti yake Francis Mtalaki.
Wanasema samaki mkunje angali mchanga, na mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kila siku mwanawe anapofunga virago kuelekea shuleni kwa masomo,
Naambia muende salama na mfike vizuri na msome na bidii, sawa?
bila shaka si masomo tu hupokea, nidhamu na maadili mema katika jamii ni mojawapo ya mambo muhimu katika maisha yake ya kila siku. Je, mwanawe ni mwenye nidhamu nzuri au imezorota? Na anapokosewa arekebishwe vipi? Kulingana na Consolata Kimuya, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Buruburu, kuondolewa kwa viboko kumechangia pakubwa katika kuzorota kwa nidhamu na ni wakati mwafaka wa viboko kuregeshwa.
Hiyo kiboko, unajua hata Biblia husema you spare the rod and spoil the child. Hiyo ni mambo ya muhimu sana, na hata hapa shule tukiona huyu mtoto anahitaji kiboko, sisi tumekatazwa na ministry, lakini wazazi wanaweza waka inflict pain.
Ndio uchungu ambao mwalimu Consolata anasema mwanafunzi ataishi kuukumbuka kila anapotaka kwenda kombo.
Tuko na shida sana kutafuta ile kitu tunaweza fanyia hao watoto ili tusiwapatie punishment ya kiboko, lakini iwe kama hiyo kiboko wawe wakikumbuka hawatafanya hilo jambo tena.
Lakini siku zote kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Shule ya wasichana ya Buruburu iliamua kugeukia adhabu zingine kama vile wanafunzi kuchimba shimo, lakini hata hilo kwao wanahisi viboko ndio suluhu ya pekee kama adhabu.
Tunawapatia hizo punishment kama wanaweza kufagia darasa, wanaweza kuliosha darasa ama laboratory ama footpath.
Mzazi pia yupo na jukumu la kuhakikisha mwanawe ni mwenye tabia njema. Patrick Wambua, mzazi wa msichana bora katika matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka jana, ana maoni tofauti kuhusiana na kumchapa mwanawe anapokosea.
Mtoto ana discipline, hata achapwe kule kwa shule, asichapwe kule kwa shule, hiyo shida itakuwa tu.
Kwake kuwa karibu na mwanawe na kumwonyesha upendo ndio njia mwafaka zaidi katika malezi.
She knows when I get annoyed, I can be a bad person. I mean, I can discipline her, but I've never, never Beaten her, no, not even a single day. But I think ile kitu ya maana sana ni ile upendo tulikuwa nampenda huyo mtoto.
Baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo walimu ni zipi?
Sasa unakuta wazazi wengine hawajui hata watoto wao wanafanya nini wakati wa likizo, ama marafiki wao ni nani. Akiitisha pesa anapewa na anaenda, hujui anaenda wapi. Sasa watoto kama hao, unajua sasa wakirudi kwa shule, kama wako kwa group kama hiyo, watakuja wafanye kama recruitment ya hao watoto wengine.
Wanafunzi ambao ndio walengwa katika swala hili wana mtazamo gani?
Viboko vinafaa kurudishwa, kwa sababu hata ukiangalia siku hizi mtu akifeli hana shughuli, maanake anajua hata sikia uchungu, mwalimu atamwambia fanya hivi, fanya hivyo, soma.
No, I don't think it's right because as during this stage, people will turn out to be what they are given. So
Swala la viongozi wa kidini kuwapotosha wanafunzi kupitia mafunzo wanayotoa ni jambo ambalo wakuu wa shule wamelalamikia.
Mhubiri wa aina gani, ako kanisa gani, tabia yake ni gani, alafu tunawaweka kwa orodha, kwa sababu huwezi kukua na mhubiri yeyote yule, kwa sababu anaweza kuja badala ya kuhubiri mambo ya Mungu anaweza kuhubiri mambo ingine.
Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, basi asante sana kwanza Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo. Umepata hisia za wanafunzi na walimu. Studioni niko naye Dan Mugera, mshauri wetu wa masuala ya kijamii, na vile vile niko naye mwalimu kutoka shule ya Kalandini, si ndio?
Yes, Machakos County.
Machakos County. Na kisha jina nimelipata vizuri.
Yes.
Karibuni katika studio zetu. Tumeona taarifa yake Francis Mtalaki kuhusu masuala ya nidhamu haswa.
Asante.
Kwanza mtoto, nitakuuliza mwalimu na mfunzi pale amesema viboko lazima virudi. Je, hiyo ndio suluhu ya ukosefu wa nidhamu?
Sidhani ya kwamba tukirudisha viboko hiyo itakuwa suluhu haswa.
Naam.
La muhimu ni sisi kama walimu, sisi kama wazazi.
Naam. Naam.
Mimi ni mzazi wa mtoto mmoja, na kuna vile ambavyo tunaweza kuyachukulia yale mambo ya shuleni na mambo ya mtoto akiwa nyumbani, nasi kama wazazi na walimu tushirikiane pamoja, ndio basi tuweze kuangalia ni nini haswa inasababisha yule mtoto kuwa na ile utovu wa nidhamu.
Aha. Naam. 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 Nidhamu. Naam, Dan, nikija kwako moja kwa moja, nidhamu ya mtoto. Maisha ya mtoto mara nyingi huanza nyumbani.
Kabisa.
Wewe kama mshauri haswa, ni masuala yapi ambapo wazazi wanastahili kuzingatia wakiwa nyumbani kabla mtoto wao hajakwenda shuleni, ili asiwe mzigo kwa walimu wanapokwenda shuleni katika masuala ya kinidhamu?
Lazima wazazi waanze kutilia maanani swala la mtoto kujua jinsi ya kuishi katika jamii, jinsi ya kuheshimu mamlaka, kumheshimu mwalimu na jinsi pia ya kuheshimu mamlaka mengine ambayo yamewekwa pale shuleni, kwa sababu pengine kuna viranja wa shule ambao wamechaguliwa pale na kuna wanafunzi wengine hawana nidhamu ya kuweza kuwa na adabu kwa wale viranja ambao wamewekwa na walimu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hizi ni itikadi muhimu sana ambazo mzazi lazima aanze kuzitilia maanani, aziingize katika mtoto. Mbali na hivyo, bado kuna watoto wengine watapata kulingana na mazingira yale watu wanaolelewa ama kulingana na tabia kadha wa kadha ambao watu wanazipata katika mchipuko wa kizazi hichi kipya.
Naam.
Basi unapata kwamba mbali na kwamba pia wanahimizwa nyumbani, lakini bado kutakuwa na chembe chembe ya tabia zingine zile zisizostahili.
Stahili.
Lakini ikija katika masuala ya nidhamu, utapata kwamba hivi sasa kulingana na sheria ya Kenya, sheria ya elimu, Education Act, na pia sheria ya haki za mtoto, Children's Act, mtoto haruhusiwi kuchapwa.
Na mtoto haruhusiwi kuchapwa. Naam. Naam.
Lakini ndio swala muhimu hilo tutakana tulijadili leo. Je, kukuza mtoto kutoka nyumbani mpaka kumleta shuleni na pale shuleni kuhakikisha kwamba anaendelea katika maadili yanayostahili itakuwaje haswa katika kizazi hichi cha 21?
Na Bi Josephine, shule unaofundisha ni mchanganyiko wa wasichana na wavulana.
Ni mchanganyiko wasichana na yeah.
Bila shaka masuala ya kinidhamu mara nyingi huwa kuna mvutano hapo, maana malezi tofauti, jinsia tofauti.
Yeah.
Je, vipi nyinyi mnachukua nafasi kuadhibu watoto bila kupita kiasi?
Kwa mara nyingi unapata ya kwamba vile mwenzangu amesema ya kwamba hatufai kuchapa watoto. Kwa hivyo unapata kama ni mwalimu amepata mtoto ana Nidhamu, shida ya nidhamu kwa darasa, basi itabidi kama ni mwalimu kwanza ajue ni kwa nini huyu mtoto ana hii shida.
Naam. Naam. Naam.
Na kutoka pale basi, kama ni baada, unajua kama lesson moja iko na 40 minutes, kwa hivyo kuna vile unaweza chukua muda mrefu kujaribu kuadhibu huyu mtoto, lakini itabidi baadaye sasa ndio uwe labda utampeleka kwa yule mwalimu wa guidance and counseling, ama baada ya lesson umuite umuulize ni kwa nini amefanya 1 2 3.
Naam. Counseling. Naam.
Lakini kuna saa zingine huwa tunaadhibu mtoto pale pale, labda saa zingine unamwambia atoke nje kidogo ama asimame kwa darasa, kwa sababu haisaidii haswa, haisaidii, bado anazoea.
Naam. Lakini haisaidii, haisaidii bado wanazoea. Naam. Naam.
Kuna yale mazoea, mtoto anajua nikifanya hivi basi mwalimu huyu atafanya hivi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna yale mazoea.
Dan, walimu wengi ni wazazi na pengine mnaweza kulichangia swala hili.
Aha.
Kuna visa tumekuwa tukiangazia walimu kumpiga mtoto ama kumchapa mtoto, kumwadhibu mtoto hadi kumdhuru, hata kumfanyisha kazi ngumu kupita kiasi, kama ni kuchimba mashimo achimbe mpaka mwanafunzi mikono yeye haiwezi tena, ama ni kumchapa mpaka na mdhuru na mvunja mkono, wengine pia wamefariki. Je, walimu wanastahili vile vile wao kuangaliwa wao binafsi kabla hawajaanza kuadhibu watoto? Kwako Dan.
Kabisa, nitasema hivi, kuna aina za adhabu ambapo sisi tulipokuwa tunakuwa shuleni zilikuwa zikifanyika. Mwalimu anakuchapa, mwalimu anaweza kukuchuna, mwalimu anaweza hata kukuzaba kofi, lakini hayo yote yamebadilika.
Yamebadilika.
Sasa mwalimu anatakana aidha amwambie mtoto afagie ama mtoe nje ama asimame. Na hivyo vyote kulingana na utafiti wangu na mwalimu anaweza kusema hapa ni kwamba havibadilishi.
Naam.
Kuna mazoea fulani ambayo watoto wamekuwa nayo, na sasa unapata mwalimu anajihisi ana mamlaka anapoingia darasani. Ni kama mwanafunzi ana mamlaka mengi kuliko mwalimu, na hadhi ya mwalimu inaenda chini. Sasa inapatikana hivi, mwalimu yuko nyumbani, yeye ni mwanadamu wa kawaida, ana matatizo yake ya maisha anayoendelea nayo. Kwa saikolojia tunaita transference.
Naam.
Anapokuja shuleni alafu apate katika yale mazingira yaliyo, ni rahisi yule mwalimu asipojua jinsi ya kujimudu hisia zake akapata kwamba anamdhuru yule mwanafunzi kwa hasira na hamaki mpaka ndio unasikia kesi za wanafunzi kuuawa na walimu.
Naam. Naam. Naam.
Si kwamba yule mwalimu alikadiria, lakini kwa sababu yule mwanafunzi amefanya vitu fulani vikamchukua hisia zake na kwa hamaki na kwa sababu ana matatizo yake anamrundukia yule mwanafunzi na kuweza kumwadhibu kupita kiasi.
Naam. Naam.
Kwa nini tuseme kwa mfano sheria ya kuadhibu inaambiwa kwamba wasiadhibiwe? Kwa sababu unapomwadhibu mtoto sana anahisi ni kama yeye ni ile adhabu anapata, lakini si kwamba anarekebishwa.
Yeah.
Hajui funzo ya lile kosa alilofanya, funzo lake ni nini?
Yeah.
Sasa tunaingia katika kiwango cha kumrekebisha huyu mtoto aweze kujua kosa lake na jinsi ya kuenda katika njia zingine.
Naam. Naam, mwalimu, wewe kama mwalimu haswa, mara nyingi wanafunzi, unajua kawaida ya watoto watakusukuma ili kuona je, nikimfanya hivi atafika kiwango gani.
Yeah. Yeah.
Yeye kama mwalimu, vipi umeweza kukabiliana nalo na matatizo kama hayo bila kudhuru wale wanafunzi? Na saa zingine unajua ni binadamu kama alivyosema Dan, matatizo ya kinyumbani saa zingine bila kutaka unashtukia ameingia katika kazi. Vipi kwa mwalimu unaweza kujitenga hisia zako, matatizo yako pale unapotoa adhabu kwa mtoto?
Swali zuri kabisa. Sasa kwa wakati mwingi kuna vile unaweza pata mtoto amefanya jambo kujaribu kuona wewe kama mwalimu vile ambavyo utamwadhibu.
Naam.
Kwa hivyo hapo nimesema awali ya kwamba mara mingi kwa sababu unapata wakati mwingi hatuna wakati wa labda ni watoto wengi, kwa hivyo tunawaita baada ya lesson, na kuna vile kwanza unataka kujua tatizo gani haswa mtoto analo ambalo linafanya afanye kitendo kile darasani.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo unapata mara mingi kuna kuadhibu kule, labda umemwambia enda usafishe darasa, lakini huwa hatupatiani zile punishment heavy sana.
Je, walimu wenyewe wanafanyiwa guidance and counseling walimu wenyewe, mbali na kabla hujaanza kumguide mtoto? Je, nyinyi walimu mko na session zenu za kwamba na matatizo haya? Je, nyinyi huzungumza mkafanyiwa guidance and counseling nyinyi wenyewe kabla mjaanza kushughulikia watoto wanapokosa nidhamu?
Kwa wakati mwingi naweza sema wakati walimu wako labda kwa mikutano ya walimu kwa staff room, kuna yale mambo ambayo walimu wanazungumzia na wanasema ya kwamba saa zingine waweza pata mtoto amefanya jambo fulani na wewe kama mwalimu umechukulia mtoto amefanya na ukamwadhibu kwa hasira.
Naam. Yeah. Naam.
Kwa hivyo tunaenda staff room na kama ni principal ana address that issue Na tunaweza sisi wenyewe kujiangalia na tunashauriwa ya kwamba kabla umwadhibu yule mtoto basi wewe mwenyewe jiangalie.
Naam. Naam. Naam.
Kama unasikia una hasira sana, basi tulia kidogo, kwa sababu kuna vile unaweza kumwadhibu yule mtoto na basi ikawa vibaya sana.
Naam. Na ningependa kuendelea lakini muda umenipa kisogo. Kwa haraka Dan, kumalizia. Je, mchango wa wazazi sasa kwa haraka ni upi ili kuwe na balance? Maana sasa kaambia wazazi wamemwachia walimu ulezi wa watoto.
Wazazi lazima wazingatie maadili ya watoto wao. Na mara nyingi unapata kwamba mtoto huyu ikiwa kuna utundu fulani anao kutoka nyumbani na mzazi anauanga haumrekebishi, basi ile mtoto ule anapeleka ule utundu kule. Lazima wahusike katika kuunda sheria na wanafunzi wenyewe pia wahusishwe katika kuunda sheria za jinsi gani kukabiliana na utovu wa nidhamu katika shule. Vile vile pia shule lazima ziwe na kanuni mwafaka za mienendo ya wanafunzi ambao mzazi anaangalia zile kanuni mtoto wake anapoingizwa katika ile shule, na mwanafunzi anaangalia zile kanuni na anakubaliana nazo, na kwamba ukifanya hivi hiki ndicho kitakachotokea kwako. Na hivyo. Na pia tuzingatie ushauri na pia mafunzo mengine.
Naam.
Unajua elimu ya Kenya inazingatia tu mtoto kuwa namba 1, mtoto kushindana, lakini hawazingatii katika hali zingine za kimaisha ambao mtoto anastahili kuweza kukuzwa kuwa na hizo tabia.
Naam.
Kwa hiyo ningependa shule pia na wazazi ziweze kuzingatia mafunzo mengine ya ziada ya kumfanya huyu mtoto awe na mwelekeo unaostahili ili kusudi tuwe na kizazi bora kitakachokuja.
Naam. Naam, Josephine, shukran sana kwa wakati wako. Vile vile Dan, asante sana.
Asante sana.
Natumai tutakuwa naye kwa muda usio mrefu, tunazungumzia masuala ya talanta, haswa mambo ya ulumbi, talanta ya watoto wetu.
Nashukuru. Sawa sawa.
Kwa hivyo Dan, tunaendelea kuwa naye hadi katika sehemu yetu ya pili taarifa za KTN.
Asante.
Mtazamaji, ilikuwa tunazungumzia masuala ya nidhamu hasa shuleni. Niko naye Bi Josephine ambaye ni mwalimu na vile vile Dan alikuwa yuko hapa mshauri kuhusu vile wazazi, wanafunzi na walimu wanaweza kushirikiana kuhakikisha kwamba mtoto anafanikiwa maishani hasa panapo masuala ya kinidhamu. Nikitumai kwamba umeweza kujifunza mawili matatu. Ukiwa na hasira, pumzika kidogo ndio muadhibu mtoto. Na vile vile matatizo ya kinyumbani mara nyingi huathiri maisha ya mtoto na adhabu ambayo mwalimu anaweza kumpatia. Je, wewe kama mzazi, kama mwalimu, vipi umeweza kujitenganisha na hayo mawili? Mtazamaji, basi ni kwa hayo tu kwa sasa, lakini kwa muda usio kwa mrefu narudi tena na taarifa zaidi za KTN leo, ikiwemo Malimwengu kutoka Kilifi, mbwa azaliwa na miguu mitano. Je, kunani? Endelea kwa nasi.